Walitamani kumuona ukipandisha hata mtoto wako ZUCHU kwenye stage, lakini umepanda peke yako kwenye jukwaa kubwa kama hili.
ZUCHU kwani kaalikwa huko au? Na msilete mambo ya ZUCHU bwana.
Jamani, hem basi tuelewane kidogo hapo.
Ila mama umependeza sana.
Na uzuri unachangia.
We.
Yaani mtamdondosha tena.
Mama,
Ah, shika mic yenu.
kila ambavyo umeviona.
Yo, hapa sasa mbona
Kwani tuzo kila siku tunaziona.
lakini mabadiliko yanazidi kutokea mama yangu katika tuzo.
Eh, ndiyo mambo mazuri.
Kwa muda mrefu mli
Lakini binti yako pia amegombea kwenye kipengele cha msanii bora wa kike.
Agombe, agombe.
Ungetamani ashinde labda?
Natamani wote washinde. Eh, wote.
Okay, sawa mama, kulikuwa kuna mambo mengi kwenye mama, kulikuwa kuna mambo mengi sana, kila mtu ajaribu kutoa maoni yake kwenye tuzo.
Gari kwa
Kwa kweli unazionaje tuzo kwa ujumla?
Umeona Mama Samia? Watu wanasubiri kuona labda umekuja na range ya ZUCHU.
Hamasa. Kwani.
Yo, Malkia KHADIJA KOPA hapa anaelekea kwenye gari. So kama unavyoona hapa amejaribu kuulizwa kuhusu mwanae ZUCHU kwenye masuala ya tuzo. So amesema anatamani kumwona mwanae akiwa anashinda hizo tuzo. Hapo hatujamwona leo kuja na range ya mwanae ZUCHU.
Haya mama
So ametumia gari lake aina ya Alphard kama unavyoiona muonekano wake bado adhimu. So anajaribu pale kueleza watu na amefurahia mabadiliko ya tuzo kwa ujumla. So kama unavyomwona hapo Malkia KHADIJA KOPA, so ameeleza jinsi gani ambavyo mwanae ZUCHU amefurahi kumuona katika tuzo hizo za Tanzania Music Award. Lakini kama unavyoona amekuwa mkali kidogo hivi, anahitaji kufanya interview na waandishi habari, wanajaribu kutafuta namna ya kumhoji. So kama unavyomwona hapa Malkia KHADIJA KOPA, so anajaribu, hajafurahia tuzo kabisa. Malkia KHADIJA KOPA ameondoka kabla ya tuzo kuisha, so ni kama vile amesusia tuzo. So kama unavyomwona hivi hajafurahishwa kabisa na tuzo, so amejaribu kuzisusia mama tuzo bwana za Tanzania Music Award. So hasira kama amekasirika hivi, unajua, kwa sababu amekuwa disappointment na kile kitu ambacho kinaendelea, si ndio?
Disappointed, yeah.
Yeah, kwa sababu hajafurahia na maana that's why amekuondoka.
Actually, akati anatoka pale tumemsikia anazungumza maneno mengi kwamba hizo tuzo nawaachia watoto wenyewe. Anasusa za interview kama unavyoona hapo, hataki kuongea kwa sababu amechukizwa, na kama unavyoona anaondoka kabla ya muda, ni kwamba amechukia, hajafurahishwa na utokaji wa tuzo. Kwa hivyo bado tunaendelea kushuhudia, tuko hapa The Dome, bado tunaendelea kushuhudia kitakachotokea, watakaoshinda, watakaofurahi, watakaochukia.
Lakini zimeanza kutolewa kasoro kabla ya siku husika leo haijafika.
Of course, hakuna kitu kinachokuwa perfect. As human being we are not perfect. And hata vitu tunavyovifanya haviwezi kuwa perfect, right?
Unavyomwona mwanae ZUCHU maybe anaweza akachukua category ya mwanamuziki bora wa kike.
Nani?
Fina.
Yeah.
Unamuona ZUCHU maybe.
Nani?
Sababu aliulizwa kuhusu ZUCHU akasema sawa, mwacheni achukue.
Anaweza. Yeah, anaweza kwa sababu ana deserve. Ameshafanya mambo mazuri mengi. Joti, tunaona umependeza kweli kweli, hongera. Nani kasababisha hii?
Ah, mimi mwenyewe.
Sio mama watoto?
Hata ningekuja uchi hapa mimi mwenyewe ndo nimesababisha.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao wana support industry kwa namna moja ama nyingine, whether kwa ushauri au kwa kutokea kwenye video ya msanii yoyote. Natamani kujua ni kitu gani ambacho unahisi kitaenda kukufurahisha huko ndani.
Mimi nafikiri kitakachonifurahisha zaidi ni maamuzi ya majaji, kwa sababu naamini wao ndio waamuzi wa mwisho, kwa sababu kwa utaratibu wao wanasema kwamba kuna asilimia 40 ya wachaguaji na asilimia 60 ya wao wenyewe. Kwa hiyo naamini watakachoenda kukichagua wao au walichokichagua wao ni bora zaidi. Kwa hiyo ni kupokea na kukubaliana.
Wewe ni moja kati ya wachekeshaji ambao wanatazamwa zaidi na wachekeshaji wengi. Kila mtu ukimuuliza anakuambia Jot ni king wa comedy kibongo bongo. Hii inakukata au unaona nizidi kupambana ili nisiwaangushe?
Haini kati, kwa sababu ninaamini hao ambao wanatambua nini nafanya, nafikiri asilimia kubwa ni Ukiacha vijana wenzangu, lakini pia ni wadogo wengi ni wadogo zangu. Kwa hiyo nafikiri naweza kama nimetangulia kwa baadhi ya kitu. Kwa hiyo wengi wananitazama, lakini wengi ambao pia nimefanya nao kazi na hata ambao sikufanya nao kazi, lakini niko nao katika industry wanatambua nini ninachofanya. Kwa hiyo inanipa nguvu, lakini naona bado naendelea kufanya vizuri zaidi.
Lakini pia wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaibua vipaji vipya. Tuliona kuna kipindi ulikuwa na mtu akatoka kwako lakini akarudi pia. Maneno yanasemwa mengi lakini wewe huwa ujibu. Kuna siri yoyote hapo katikati kwamba Joti anasemwa sana, mara alipi watu, mara hivi, lakini wewe huwa ujibu. Ikitokea nafasi ya kufanya nao kazi tena unafanya nao. Siri kubwa ya Joti ni nini?
Hapana, ni hiyo unaozungumza wewe, lakini sijajua ni exact kama nilenga mimi wala, lakini wanasemaga ukubwa ni jalala. Unajua ukiwa mkubwa jalala lazima ukutane na jambo lolote lile. Na hata mimi pia najifunza ninapokutana na mtu mpya. Kwa hiyo ukifanya naye kazi unachokutana nacho ndio changamoto. Kwa sababu hata mimi ambacho nakuwa nakipanga juu yangu mimi kwa huyo mtu ambaye nafanya naye kazi, na yeye pia anakutana na hiyo changamoto ambayo kuitegemea. Kwa hiyo kila mtu anakuwa kwa namna yake, nakuwa kwa ukuaji wangu na kutanuka kwangu, lakini sikuwa na wazo hata siku moja kwamba ningeweza kuwa na hiyo uwezo wa kusema kwamba naweza nikapush wenzangu waende, kwa sababu sikuwa na hiyo ndoto. Kwa wakati unavyozidi kukua, unajiona kabisa una kila sababu ya kusupport wenzako. Kwa hiyo kwenye kusupport taasisi nyingi, radio nyingi, media nyingi zinakutana na changamoto. So mimi tu unaweza ukaja ukategemea upate mshahara kiasi kadhaa, lakini aliyepanga anaamua kukupe kile ambacho unaona kinastahili kwako. Yeah.
Lakini pia tunaona wachekeshaji wengi sasa hivi wanahamia kwenye utangazaji. Halijawahi kukukuta dili kama hili kwamba Joti tunakuhitaji uje utangaze kwetu, au wewe mwenyewe upendi kufanya hivyo?
Lishanikuta, lakini nina deni kubwa na hichi ninachokifanya. Yaani bado, yani hichi ninachokifanya ni deni kubwa sana. Kwa hiyo siwezi kuacha huku nikasema kwamba nije sehemu nyingine. Of course unaweza ukajigawa, lakini sikutaka kuwa, wanasemaga, sitaki kuvuruga mtu kwamba inaonekana mimi uvuguvugu au baridi. Mimi kama baridi baridi au kama moto moto. Yaani mimi huko niko na kwa nako kwanza.
Joti, pia wewe ni mtu ambaye unacheza karakta nyingi sana kwenye uigizaji wako. Unacheza kama mwanamke, unacheza kama mtoto, unacheza kama baba, unacheza karakta zote. Nimekutana na hii mambo ya watu wanasema waigizaji wanaovaa kike wakati wao ni wanaume wengi wanahusishwa na mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kusikia hizo story kukuhusu wewe. Unahisi ni nini hasa wadogo zako wanakosea mpaka wakianza kuvaa uhusika wa kike wanaanza kuhusishwa na hizo tabia chafu za kwamba wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja?
Kwanza kuna vitu kama viwili. Kwanza watu wanashindwa kutofautisha sanaa na maisha mengine. Yaani mimi ni msanii na ninapokuwa kwenye sanaa naonekanaje, na ninapokuwa kwenye maisha ya kawaida naonekanaje. Hivi ninavyoongea na wewe, mimi naongelea, tunaiongelea sanaa au tunamuongelea Joti, lakini mimi hapa nazungumza kama Lucas. Kwa hiyo ukinikuta kwenye maisha ya kawaida, sidhani kama unategemea kumkuta yule unayemjua.